Chiwelesa.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hii. Kwanza kabisa kipekee nimpongeze sana mtoa hoja. Niliongelea jambo juzi, jana waziri wa fedha amejibu, lakini majibu bado hayajaridhisha. Kwa sababu kuna barabara ambazo tunasema zilifanyika kama nyongeza ya milioni 500 500 kila jimbo. Halafu tukasema TARURA so far barabara zilizokuwa zimetangazwa katika bajeti ya milioni 808 ambayo tulipitisha bilioni 808, only 80% zimetangazwa. Lakini tunapoongea leo kuna baadhi ya wakandarasi ambao wameshinda mikataba, wana acceptance letters, lakini mikataba haijasainiwa na TARURA only kwa sababu TARURA hawana pesa. Ndio maana tunataka kujua pesa ile iko wapi. Tukisikiliza hoja ya pamoja na kwamba mambo hayapitiki, upande wa TARURA wamejitahidi hata kutangaza barabara kwa wakati kwenye ile 80%. Lakini so far kuna watu wana acceptance letter hawajasaini mikataba. Ukiuliza, ukifuatilia, wanaambiwa tumeambiwa tusubiri hali ya fedha ndo tujibiwe. Sasa tunataka kama bunge tusikie, tutawabana TARURA hapa, lakini waziri wa fedha yuko hapa atusaidie. Kama uzembe uko TARURA tujue leo, kama uzembe ni wizara ya fedha tujue leo. Lakini zile barabara tulizoongezewa milioni 500 500, jana waziri wa fedha alisema ni P4R. Sasa bilioni 350 hazikuwa zote zinaenda kwenye milioni 500 500 kama tulimuelewa waziri wa TAMISEMI wakati ule. Ukichukua majimbo 264 ya uchaguzi ukazidisha mara milioni 500 500 ni karibu bilioni 132. Sasa kama tunatekeleza kwenye zile milioni 500 500 kila jimbo, hiyo P4R wengine ambao wako tayari na barabara ziko tayari ziweze kutekelezwa, tutamaliza lini? Kwa sababu ujenzi wa barabara, Mheshimiwa Spika, hupoi kilomita 20 au kilomita 10 ukaijenga ndani ya mwezi. Tumebakisha miezi minne tu, bajeti hii ishe, tuingie kwenye bajeti nyingine. Kwa hata leo mtu akiwa awarded barabara, possibility ya kumaliza zile 80% ambazo bado hazijafanyika, zije na hizi milioni 500 500 tulizoongezewa bado hazijafanyika. Hizi barabara, Mheshimiwa Spika, zinajengwa na watu na kuna time frame ya kujenga barabara. Yaani unyanyuki leo ukapeleka hela mwezi wa 5 ukategemea barabara ishe ndani ya mwezi. Na kitu kingine, Mheshimiwa Spika, ninapomalizia, vitu kama madaraja, unapojenga structures, hata kama mvua inanyesha, Mheshimiwa Spika, vitu kama madaraja vinaweza vikajengwa wakati wa mvua, kwa sababu mkandarasi anachofanya atabeveji mto, atajenga daraja, akimaliza kujenga daraja ule mto ataurudisha. Kwa kama hata pesa ingetolewa tu kwa ajili ya kujenga madaraja, baadhi ya hali kule ingeweza kutengamaa. Kwa hiyo tunataka kauli ya serikali watuambie pesa inatoka lini, tunaporudi majimboni tukabariana na mameneja wa TARURA wa wilaya zetu, hatimaye wananchi wajue, kwa sababu tunaenda kufanya mikutano tukaambia wananchi wale kwenye bunge la bajeti. Sasa unamwambiaje unakuja kuomba barabara za bajeti mpya wakati mwezi wa 7 taarifa uliyompelekea bado haijafanyika? Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Chiwelesa. Mheshimiwa Kakunda ajiandae. Dakika 3.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuanza kuchangia hoja iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kabisa kwamba mtandao wa barabara nchini ni swala la muhimu sana kama taifa. Lakini katika bajeti ambayo watu ndugu zetu wa TANROADS waliomba trilioni 5 kwa ajili ya kutengeneza barabara, bajeti imewapa kidogo trilioni 1.5. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba wizara hii haipati fedha za kutosha ili kuweza kutengeneza pale inapotokea majanga kama ambayo majanga ya sasa yametokea. Hiyo ni moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, taifa lazima iwe na fedha ya kujikimu pale tunapopata matatizo na majanga. Hatuwezi kuwa watu ambao tunasubiri tatizo litokee ndio tutafute fedha. Mheshimiwa Spika, hii tufundishe kwamba tunahitaji kuwa na kamati na tunajua tuna wizara ipo inayoshughulikia majanga. Hivyo basi tuhakikishe Wizara ya Fedha inapeleka kwenye wizara husika ili majanga yanapotokea tutekeleze badala ya kuanza kutafuta fedha. Mheshimiwa Spika, kuna haja ya kupeleka fedha sasa na wananchi waweze kutengenezewa barabara zao. Tunafahamu katika mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unapeleka chakula katika taifa hili, katika ile mikoa mitano bora. Leo hii baadhi ya barabara zimeharibika, wakulima wanashindwa kusafirisha mazao yao kwa sababu tu wameshindwa, na mazao yameendelea kupanda bei kwa sababu yameshindwa kufika katika soko. Tunaomba Mheshimiwa Spika, wizara husika ya fedha ambayo iliahidi kwamba itapeleka fedha kwa wakati ingekuwa imekwisha kupeleka, na mara nyingi tunapozungumza katika bunge lako Mheshimiwa Spika, lazima atekelezwe. Tusiwe tunaongea kisiasa kwamba tutapeleka kabla ya kumaliza bunge. Bunge linaisha kesho, wabunge wa majimbo wanasema pesa hazijaenda. Tunaomba kiti chako Mheshimiwa Spika kitoe onyo kali na pesa zipelekwe, madaraja yajengwe, barabara zirekebishwe, wananchi wawe salama na tuendelee kuendeleza taifa letu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph George Kakunda.
Atafuatiwa na Mheshimiwa mbunge wa Kibamba, Mheshimiwa Lusinde ajiandae.
Mheshimiwa Spika, mimi namuunga mkono sana Mheshimiwa Chege kwa hoja yake, kwa sababu ninaposimama hapa Mheshimiwa Spika, mkoa wa Tabora umetengwa na mkoa wa Mbeya kwa sababu barabara ya kutoka Tabora kwenda Mbeya katika eneo la mbuga Ipemba Mpazi imekatika sehemu 6, barabara ile haipitiki. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, wakazi wangu wa tarafa ya Kiwele wametengwa na tarafa ya Sikonge kwa sababu barabara hiyo haipitiki, lakini vile vile barabara ya kutoka Sikonge kwenda Kipili nayo haipitiki kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tunahitaji fedha ziende haraka kwenye TANROADS, lakini vile kwenye TARURA ili barabara ziweze kufunguka. Katika barabara ambazo zinasimama na TARURA kati ya kilomita 900 kilomita 400 hazipitiki katika jimbo langu. Kwa hiyo mimi naomba sana Mheshimiwa Spika, tusisitize wala tusizungumze sana, serikali ipeleke fedha haraka kwenye TARURA pamoja na TANROADS ili barabara zetu ziweze kuweza kupitika, wananchi waweze kusafiri na kusafisha mazao yao. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Isa Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde. Mheshimiwa Kalogeres ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kwanza naunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Chege. Na kwa wananchi wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, mvua hizi zinazoendelea zimeharibu kabisa barabara zilizopo, lakini hata zile ambazo tulikuwa tunatarajia tuanze kuzitengeneza ziendelee kuwa vizuri, na sasa hivi na zenyewe zimeharibika kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikibeba msingi wa Dar es Salaam kwamba uchumi wetu ni barabara. Sisi hatupo kwenye uvuvi, hatupo kwenye kilimo Mheshimiwa Spika, ni barabara. Na hali ya sasa wananchi wanashindwa hata kutoka kwenda kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbuka sana kazi kubwa na nzuri aliyofanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwaka 21-22 kwa kuingiza ile shilingi 100 ya mafuta, tukaongeza zaidi ya bilioni 350, tukaona kuna fedha zikaja kwenye majimbo na zikaweka hali nzuri kidogo. Lakini kipindi cha miaka miwili sasa hivi hakuna fedha zozote ambazo ni material zimekuja kusaidia barabara za mtandao wa zaidi ya kilomita 144,000 kwenye nchi yetu ambayo ndio inabebwa na TARURA Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hali ya barabara ni mbaya sana. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwa mfano ya Dar es Salaam, mapato ni zaidi ya 85% yanatokea Dar es Salaam, lakini utalii hawezi kufika Arusha, hawezi kufika huko kwenye mbuga zetu nyingine za Manyara na kadhalika, kwenye madini, lazima atue Dar es Salaam kwanza. Sasa anaingia Dar es Salaam kutoka airport, mazingira yote yote kabisa hayana mvuto. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tuone Wizara ya Fedha imsaidie sana Mheshimiwa Rais kuona yale maelekezo katika kamati zetu na bunge lako Mheshimiwa Spika. Waziri aone umuhimu kwenye hili, watenge fedha zinazohitajika zaidi ya bilioni 350 zielekee katika barabara hizi za ndani za TARURA Mheshimiwa Spika. Tukifika hivyo maeneo mengi ndani ya jimbo la Kibamba, kwa mfano maeneo ya Goba, Saranga, Kwembe, Msigani na Kibamba yenyewe Mheshimiwa Spika, hata maeneo ya Luguruni pale Mheshimiwa Spika, unanielewa nikisema hivyo, hali ni mbaya, ni mbaya sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, lakini niombe wizara ije iwe tayari kuungana na wabunge hapa katika jambo hili la muhimu kabisa, ili wananchi wetu waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Asante sana. Mheshimiwa Livingstone Lusinde atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Kalogeres. Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kupata nafasi ya kuchangia hoja ya Mheshimiwa Chenge, na kabla sijaenda mbali naiunga mkono Mheshimiwa Spika.
Ngoja, ngoja, anaitwa Mheshimiwa Jafari Chege.
Chege mbunge wa Rorya, naiunga mkono hoja yake. Mheshimiwa Spika, mimi kwangu ni mawili. Jambo la kwanza, serikali ina vyombo ambavyo vinaitaarifu mapema serikali kwamba kutakuwa na shida. Kwa mfano, watu wa hali ya hewa wanaposema mwaka huu tunategemea kuwa na mvua nyingi, tayari serikali imeshapata taarifa kwamba barabara nyingi zitakatika. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba serikali haina habari. Serikali inayo habari ya kutosha kabisa kwamba tunaposema mwaka huu tuna mvua nyingi, maana yake uharibifu wa barabara utakuwa mkubwa. Kwa hiyo serikali inatenga bajeti yake kuhakikisha kwamba inakizi yale mahitaji ya hali ya hewa waliotutahadharisha. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Spika, si wabunge wa vijijini, madaraja yetu yakikatika, barabara zikikatika, namna ya kwenda kurudisha huduma kwa wananchi inachukua muda mrefu sana, tofauti na majimbo ya vijijini. Kwa hiyo tungeomba serikali inavyothamini vile vile watu wa mijini ndio ithamini na watu wa vijijini. Kumekuwa na tabu sana alafu kuna madaraja sugu.
Mheshimiwa Spika, yako madaraja kila mwaka lazima likatike. Sasa ujenzi wa maeneo yale si lazima uwe tofauti. Kwa mfano kila siku tukisimama hapa tunazungumza habari ya daraja la Manda limekatika, tunazungumza habari ya daraja la Mloa barabarani limekatika, lakini ujenzi wake ukijengwa baada ya mwaka mmoja tena limekatika kama biskuti. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Waziri wayapitie yale madaraja sugu ambayo yana tabia ya kukatika kila mwaka wa mvua nyingi, ili utengenezaji wake uwe imara zaidi. Waongeze namna ya kuyatengeneza ili tusiwe tunatibu daraja hilo hilo linakula pesa nyingi, matokeo yake kujenga ni daraja hilo hilo, mwakani warudia daraja hilo hilo, manake ujenzi pale haufuati taratibu za ujenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wakati nikiunga mkono hoja ya Mheshimiwa Chege, naomba serikali vile vile ihakiki madaraja ya vijijini, iangalie barabara za vijijini kama inavyoangalia barabara za mjini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Kalogeris, atafuatiwa na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuzungumza katika hoja ambayo iko mbele yetu, imeletwa na Mheshimiwa Chege, mbunge wa Rorya. Kiuhalisia Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana kwa wale ambao wako kwenye majimbo ya mjini wanaweza kuwa hawaelewi nini athari ambayo wananchi wetu wanapata kutoka katika majimbo ya vijijini. Mimi leo hii Mheshimiwa Spika, mvua ambayo imepiga Dodoma zaidi ya masaa 5 sikulala. Kiuhalisia nilikuwa najua tu kwa wananchi wangu huko wanaendelea kuteseka, na bahati nzuri nilipopiga asubuhi nimeambiwa mvua imepiga lakini haijaendelea kuleta maafa makubwa. Kiuhalisia nataka niombe tu serikali iendelee kutenga fedha Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika mazingira ya kawaida, kuna wengine hapa wamezungumzia bajeti haijakwenda, lakini kiuhalisia na kiuhakika hizi mvua za El Nino zilizojitokeza zimefanya maafa makubwa kwa wananchi wetu. Mfano mmoja kwangu mimi tu, leo hii ninapozungumza, wananchi wa kata ya Mngazi kijiji cha Vigolegole wanapata athari kubwa ya mafuriko kutokana na barabara kukatika na maji kuelekea kwenye wananchi wao. Halmashauri yangu, meneja wa TARURA wa wilaya ameomba kiasi cha bilioni 5 kwa ajili ya marekebisho ambayo yamefanyika na mvua za El Nino. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Spika, waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, angalieni hili jambo wananchi waweze kupita na maisha yaendelee kama kawaida. Lakini vile vile kwenye upande wa TANROADS, barabara kubwa juzi tunachangia kamati taarifa ya miundombinu, barabara kubwa ya Bigwa Kisaki imekatika zaidi ya mara 5, wananchi wanashindwa kwenda, shughuli zao zinashindwa kufika. Kwa hivyo tuombe tu serikali, angalieni wananchi wetu wa vijijini na wao wafurahie matunda ya uhuru. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, serikali itupe maelekezo nini kinachotakiwa kuendelea kufanya.
Asante sana Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya. Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ambayo imewasilishwa mbele yetu na Mheshimiwa Jafari Chege, mbunge wa Rorya. Mheshimiwa Spika, hali ya barabara zetu ni mbaya na katika maeneo mengi sasa hivi hayapiti kama ilivyosema mjumbe aliyopita. Sisi wa majimbo ya vijijini lakini hata na wa mjini athari ni kubwa sana. Mheshimiwa Spika, kwa mfano katika mkoa wetu wa Mtwara sasa hivi kuna changamoto ya daraja la Lukuledi. Mto Lukuledi umefurika na hakuna mawasiliano kati ya Nachingwea na Masasi. Lakini si hivyo tu, jana tulipata maelezo kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru kwamba daraja la Mwesi ambalo ni muunganiko kati ya Tunduru na mkoa wa Mtwara nako kulikuwa na changamoto ya maji yanapita juu ya daraja, na hata hivyo ililazimika kuzuia magari yasipite ili kuangalia ubora wa lile daraja. Na si hivyo tu, barabara yetu ya ulinzi kati ya Tanzania na Msumbiji bado kuna changamoto ya mawasiliano kwa sababu nako vile vile kuna athari zimejitokeza. Mimi kwenye jimbo langu la Nanyamba kuna daraja kubwa pale mjini limekatika, na hilo linaunganisha na Kitaya, kijiji ambacho kipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji. Hivyo naiomba serikali itoe fedha ya dharura kwa ajili ya matengenezo haya. Mheshimiwa Spika, kinachoendelea sasa hivi, mameneja wa TANROADS na meneja wa TARURA wanaambia wapeleke makisio wizarani alafu yaunganishwe, lakini athari inaendelea kutokea kule. Ni muda mwafaka fedha zitoke leo na si kesho. Kama kuunganisha, wameshaunganisha tayari, wameshapeleka TAMISEMI na wameshapeleka TANROADS. Kinachotakiwa ni fedha kutoka, sio kuunganisha, kwa sababu athari ni kubwa. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.